Nikiamka saa 11 natoka sasa, nazunguka hizo kwa sababu mimi ni askari na nimeambiwa nifanye mazoezi. Kisha maliza ile saa 11 sifanyie mazoezi mle ndani. Mle ndani nina mashine yangu, nina ile mashine kubwa ile ambayo unatembea. Nafanya matembezi saa 10, saa 10 ndio ninapanda mlima. Lakini nikisha maliza kuswali kuna mashine humo ndani. Zile si mnazikunda wazee wanazofanyia mazoezi.
Yeah, ndio.
Unapanda mlima wakati napiga ile kwa muda wa nusu saa. Naongeza spidi, naongeza spidi, naongeza, napunguza, naongeza, napunguza. Nikitoka hapo kuna kimashine kingine nimekinunua kwa Wachina. Unakanyaga, unawasha umeme, kinakutikisa unatoka jasho. Kimaliza hapo ndio naoga na kwenda kwenye breakfast. Mimi mwenyewe hupenda sana uji wa dona ule. Chukua libakuli hasa lile, wewe tazama umetembea kwenye ile mashine, umetikiswa na kale ka mashine. Sasa kikombe cha chai unaona kama ni balaa. Unakung'uta lile bakuli lile.
Bakuli.
Saa 4 ndio nakunywa chai, lakini asubuhi nikishatoka kwenye hayo mazoezi, nikishamaliza kuoga ndio ninapiga hiyo bakuli la uji. Nikimaliza sasa ndio nakwenda kuangalia, je, bata wamefagiliwa. Yusufu!
Anakuja, wanasema anakuja.
Hebu lete mchele kidogo. Lete mchele. Hapa
Eh,
mtu ninayeweza kumpa bata hapa ni anayekwenda kufuga. Yusufu! We bana, hebu lete mchele kidogo kwenye kikombe. Juma! Juma! Sasa hii tumefundishwa
ndio.
kwamba wewe umestaafu, unategemea kiinua mgongo. Hiyo hela ya kupata kila siku ukanunue nyama unaipata wapi? Na eneo hili hapa, wale watu wanaopiga kelele wale pale Jangwani walipata mafuriko. Nikaenda kwa mzee Mkapa, akatupa viwanja kutoka huko mpaka huko, tukawawapa, wakauza viwanja wakarudi. Mimi nilikwenda kwa mzee Mkapa nikamwambia mzee, sasa mimi sikupata mafuriko, lakini ni mkuu wa wilaya na kiwanja sina, napata wapi? Nikaja, nilipokuja wamenichagulia kiwanja hapo katikati. Nikamwambia astaki, nataka hiki, maana huko ni pori, nataka hiki. Kwa nini? Nikamwambia mimi natoka Lushoto, nataka nikistaafu nikae katika mazingira yale yale ya wapi? Ya Lushoto. Ndio nikaja hapa. Hii nimetekeleza ule wito niliokuwa nautoa. Kama unapanda mti kwa ajili ya kivuli, basi panda mti wa matunda, kwa sababu hata huo mti wa matunda una kivuli. Tazama huo hapo, ni mpera nimepanda. Tazama huo hapo, unaona mwanangu, ni mpera nimepanda. Tazama ule pale, ni mpera nimepanda. Utapata pera na utapata kivuli.
Yeah, utapata kivuli.
Pale kuna mchungwa nitawaonyesha.
So,
Toka niko mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nilipoteuliwa kuwa katibu mkuu sikutaka kukaa nyumba ya CCM.
ah.
Siku ile ukitoka unafanyaje? Sasa njoo nimuone wanakozaliwa. Hivi hata hapa wamepungua kwa sababu na wala. Njoo nimuone. Unamuona huyu? Nachukua ni sanduku. Hili ni sanduku nimechukua nikaweka. Wako wanaowatamia hapa. Njoo uone huko. Unamuona huyu? Unaona huyu?
Cool.
Get prepared for Sasa njoo hapa.
Retirement.
Kuna mwandishi mmoja aliniudhi sana.
Eh, ndio.
Alikuja akatembea, akapiga picha hawa sungura.
Kichwa cha maneno kinasema kutoka ukatibu mkuu mpaka ufugaji sungura. Kutoka ukatibu mkuu mpaka kufugaji sungura. Kana kwamba kule kufuga sungura, kumbe mimi nauza sungura hapa napata pesa, njoo uone. Yusufu! Namuona huyu amezaa. Tumeweka hili box. Kwa sababu akizaa unamuona anaanza. Umewapa zile karoti?
Eh, nimewapa.
Ziko wapi?
Hizi hapa.
Embrace. Kama huyu pesa. Unamuona huyu? Unamuona huyu? Sasa wanapojisaidia linaanguka humu. Likianguka humu yanakuja hapa.
Ah, I see.
Alafu anachukua haya, huu mkojo unachanganya na maji ya kawaida, unamwaga kwenye bustani, ni mbolea. Sasa hizi nyumba unazoziona hizi ni kwamba mmoja anaweza akataka akazaa mpaka watoto.
Ndio.
Kwa mfano huyu amezaa wangapi?
Wanne.
Ana wanne. Sasa wanapokuwa unawaleta kwenye vyumba hivi, ukitaka kufuga vyote hivi umeweka sungura wafa.
Eh.
Hii huku unaweka wale ambao sasa wamezaliwa, ili mtu akija akikwambia nanunua unauza. Kwa sababu huwezi kuwa na wote hao, utakufa. Kwa mfano huyu amezaa, huyu ni huyu. Vile vitoto umevileta hapa eh?
Eh.
Unamwona huyu alizaa wanne. Lile dume liko hai. Kwa hiyo hapa hawa wawili baadaye utauza. Ukitaka kuweka wote hawa utawashindwa kuwa utashinda kuwalisha. So this is money. Haya, njoni bwana. Hapa ni Mama Januari hapa. Ukiona mimi navaa vitenge nanunua.
Ndio. Okay.
Aha.
Ukimwona Januari anavaa vitenge anapewa zawadi na mama yake.
Ah, ajenda kiwandani.
Vile vitenge vyote anavaa Januari.
Hapo ile.
Mama Januari ni mjasiriamali mzuri. Bwana, una mashati ya vitenge?
Huko hapa ndio logo. Eti.
Eh.
Amekuweka hapa.
Yeye mikono mifupi huyu. Hebu jaribu wewe hili. Lete lingine ajaribu wewe.